Alizaliwa huko Kikuyu, Dodoma tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 1930 siku ya Ijumaa. Alisoma shule ya msingi ya Misheni na shule ya sekondari Alliance. Shule hii ilikuja kubadilishwa jina na kuitwa Mazengo, jina la chifu maarufu wa Kigogo. Alisoma masomo yake katika shule ya sekondari Tabora Boys iliyopika viongozi wengi wa nchi hii kama vile Sir George Clement Kahama, Oscar Kambona na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alijiunga na chuo kikuu cha Makerere ambapo alisoma shahada ya ualimu na kuanza kuwa mwalimu hapo hapo Makerere. Alijiunga na TANU tangu akiwa kijana mdogo wa miaka 15. Alipoacha ualimu na kurejea nchini, alikuwa ni miongoni mwa vijana walioshiriki katika vuguvugu la kudai uhuru. Tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961 Tanganyika ilipata uhuru. Job alikuwa ni mmoja wa mawaziri 11 wa kwanza wa Tanganyika, na Job aliteuliwa kuwa waziri wa kwanza wa tawala za mikoa na serikali za mitaa. Baada ya hapo, Job amehudumu wizara tofauti. Mwaka 1961 hadi 63 alikuwa ni waziri wa serikali za mitaa. Mwaka 1963 hadi 65 alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani. Mwaka 1965 hadi 67 alikuwa ni waziri wa mawasiliano, kazi na ajira. Mwaka 1967 hadi mwaka 1970 mawasiliano, usafiri na kazi. Mwaka 1970 hadi mwaka 1974 alikuwa ni waziri wa mawasiliano na kazi. Mwaka 1974 hadi 75 alikuwa ni waziri wa kazi. Job Lusinde alikuwa ni mmoja wa mawaziri walioshiriki kikamilifu katika matayarisho ya muungano na pia alishuhudia utiaji saini wa hati ya muungano. Tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 1975 aliteuliwa na Rais Julius Kambarage Nyerere kuwa balozi wa Tanzania nchini China. Alihudumu huko hadi Septemba 1984 alipoteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Kenya. Job anatajwa kama viongozi waliokuwa wazalendo wa kupindukia kwa taifa lao. Katika maadhimisho ya miaka 47 ya Muungano tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2016, Job alitunukiwa na Rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete tuzo maalum The Order of Union First Class kwa uzalendo na utumishi wake uliotukuka kwa taifa lake. Katika maisha binafsi, kumbukumbu zinaonyesha Job alimuoa Bi Sara Lusinde na kufanikiwa kupata watoto watano. Ni waziri pekee aliyekuwa amebaki hai wa baraza la kwanza la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyu ndio Job Lusinde.